My name is Nancy Gitonga.
Waheshimiwa viongozi, napenda nitambue pia uwepo wa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi,
I am the consultant for GIZ, and I am here with a group of 10 SMEs from Kenya, 28 from Tanzania, and 51 from Rwanda, who have been kindly and generously supported and sponsored to attend Mwanza, the 21st EAC Mwanza Jua Kali Exhibition by GIZ.
waheshimiwa wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na salama, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote na mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika siku hii ya leo katika maadhimisho ama sherehe ya ufunguzi wa maonyesho ya 21 ya wajasiriamali katika jiji letu hili la Mwanza.
Thank you very much, Business Scouting for Development Program.
Kazi yangu niliopewa ni fupi tu, kutoa shukrani, lakini vile vile kutoa salamu.
As East Africans, we are really humbled and honored. As SMEs, we are most honored. Majority who are women SMEs, we are really honored, and thank you very much for putting into consideration that actually the time has come when market space by SMEs is one of the ways of increasing East African integration and participation in intra-regional trade.
Kwa kuanzia kwa upande wa shukrani, nichukue fursa hii kuwashukuru kamati ya maandalizi ya maonyesho haya kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameweza kuifanya mpaka tukaweza kufikia siku hii ya leo. Kwa kweli maonyesho yamefana, sisi wenyewe tumepata nafasi ya kutembelea mabanda mbalimbali na kujionea ule mpangilio uliowepo na namna ambavyo wajasiriamali wetu wamejiandaa katika kushiriki katika maonyesho haya.
Today, we've been visited by key persons at the stand of Kenya that is sponsored by the GIZ.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kamati ya uongozi. Lakini vile vile nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Jenista Mhagama, mama yangu, waziri mwenzangu, kwa namna ambavyo tunaendelea kushirikiana na ofisi yake na miongozo ambayo anatupa katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku.
We've been by MSEA directors. Likewise, the Rwanda sponsored booths, entrepreneurs, SMEs have been visited again by the Secretary General. And also, the TWCC
Binafsi niseme tu kwamba nafaidika sana kufanya kazi na yeye, najifunza mengi, ni veteran mbobezi ambaye anaijua kazi, kwa hiyo tunajifunza mengi kutoka kwake.
stand has been visited by key government officials. We are really appreciative. There's a lot of B2B that is taking place between
Lakini vile vile nimshukuru kakaangu Peter Maruti, Secretary General wa EAC.
the exhibitors themselves. There's a lot of inside training and trading at the same time, learning a lot of the designed products around, knowledge sharing, networking, connectivity, B2B, and I think I can report the exhibition is the way to go.
Kakaangu huyu ni Secretary General ambaye sifikiri kama amewahi kutokea katika jumuiya yetu, kwa namna ambavyo anajitolea na kufanya kazi zake. Niseme tu kwamba wakati anateuliwa ndani ya muda mfupi sana aliweza kutembelea nchi wanachama.
And thank you very much. Asante.